Katika kukuza uchumi kwa wanawake, jamii na taifa kwa ujumla. Kipekee sana, japo hayuko hapa lakini yuko mwakilishi wake, lazima nimshukuru kabisa Mheshimiwa Dorothy Gwajima ambaye ni Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watu wenye Mahitaji Maalum kwa kusimamia kikamilifu afua mbalimbali za maendeleo ya jamii yetu, hususan katika masuala ya usawa wa kijinsia. Tunamshukuru sana. Hali kadhalika naomba nimshukuru na kumpongeza kama tulivyompongeza tangu awali Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, kwa kazi nzuri ya usimamizi wa makundi maalumu ya kina mama, vijana na watoto. Tunakushukuru sana. Na natambua kabisa juhudi zako kubwa katika uanzishaji na usimamizi wa DOWOSA. Imeelezwa, sio siri. Asante sana. Aidha, ninamshukuru Bi Mary Robi Barnabas Mabaya, mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi, ambaye ndiye alitoa wazo kama alivyokwisha eleza la kuanzishwa kwa SACCOS hii na hatimaye sasa imeanzishwa. Hongera sana na asante sana. Napenda pia niwashukuru viongozi wa DOWOSA wakiongozwa na Bi Katolina Kipa kwa kazi nzuri sana mnayoendelea kuifanya katika kusimamia SACCOS hii. Nitaeleza kwa nini ninawashukuru pia, na imeelezwa kwamba mimi ni mhasibu kwa taaluma yangu, tena sio mhasibu, ni mkaguzi. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na kuna mambo nimeyaona yamenifurahisha kama mhasibu na kama mkaguzi. Kwa hakika DOWOSA japo kwa udogo wake au kwa uchanga wake imefungua milango yake kwa kila mwanamke wa Dodoma anayetimiza masharti na vigezo vya wanachama. Naomba kwa kweli tuwapigie makofi ya pongezi wote hawa waliotangulia niliowataja, na tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu sio rahisi kuwapata watu wenye vipaji hivi au wenye ushawishi huu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanachama, Sera ya Taifa ya Huduma za Fedha ya mwaka 2000 imechangia kuleta ongezeko la watoa huduma ndogo za fedha, kuboresha huduma na ushiriki wa taasisi zisizo za fedha ikiwa ni pamoja na vyama vya ushirika kama DOWOSA. Tunaishukuru serikali yetu kwa kuweka mazingira rafiki ya uanzishwaji na uendeshaji wa SACCOS ambayo ndiyo yaliwezesha DOWOSA kuanzishwa. Tushukuru serikali kwa kweli, chini ya uongozi wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama SACCOS nyingine, DOWOSA itakwenda kuchochea maendeleo ya kiuchumi katika ngazi ya familia, ngazi ya jamii na taifa kwa ujumla, kutokana na urahisi wa kupata huduma za fedha kwa gharama nafuu. Ndugu zangu, 1% ni sawa na bure. 1% unakopa milioni 20 unalipa 200,000 kwa mwezi, hata yani ni ndogo sana. Kwa hiyo tunajua kabisa DOWOSA inakwenda kufungua. Watu walikuwa bado hawajajua, lakini leo tunapofanya mkutano huu wa pili wa mwaka na kupitia vyombo vyetu vya habari ambavyo vimekuwa vinatoa habari njema kwa watu, kwa wananchi na kuwaelimisha, tunaamini kabisa watakapokuwa wameona leo kwamba kuna jambo zuri kama hili, wanawake watahamasika Na hakika watakuja wengi tu, foleni utaikuta. Mwenyekiti, jipange vizuri. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanachama, naomba nipongeze kwa mara nyingine tena. Sasa nakuja kuwapongeza uongozi wa DOWOSA. Kwa nini nawapongeza? Na bodi yake na kamati zake. DOWOSA wana bodi na wana kamati. Wana bodi na wana kamati mbalimbali zenye majukumu mbalimbali. Wanafanya shughuli zao kitaalamu, kwani wamezingatia sheria, wamezingatia kanuni za fedha na miongozo mbalimbali inayotolewa. Pili, DOWOSA imefanya ukaguzi wa taarifa zake za fedha. Yaani wamenikosha kama mkaguzi, kama sheria za fedha zinavyotaka, na ushauri uliotolewa na mkaguzi wa nje umezingatiwa na kutolewa maelezo ipasavyo. Hii kwa kweli ni ishara wazi kwamba DOWOSA ni SACCOS imara na itakuwa endelevu kwani inaendeshwa kwa uwazi. Aidha, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na uongozi, ndani ya muda mfupi tu tayari wanachama wameanza kufaidika, ambapo wanachama 20 wamekopeshwa. Ni hatua nzuri inayopaswa kupongezwa. Ninawaasa wanawake wenzangu wa makao makuu Dodoma, hima hima hima, tujiunge na DOWOSA kwa maendeleo ya uchumi wetu. Wanawake wenzangu, naamini mnanisikiliza au mtakuja kupata nafasi ya kunisikiliza itakapokuwa zimetolewa kwenye vyombo mbalimbali, kwenye mitandao. DOWOSA ni SACCOS ya kujiunga, ina uhakika. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanachama, kama nilivyoeleza, DOWOSA ni chombo cha kuchochea kukua kwa uchumi katika jamii na taifa. Kwa hiyo, yapo masuala ambayo wanachama na viongozi yanapaswa yazingatiwe ili kukifanya kiwe endelevu. Si mambo mapya, hata uongozi unayaeleza, lakini pia mi kama mgeni rasmi nami nisije nikafumba macho nikaona kama vile ikaonekana kama sijaona. Ni kweli ni mambo ambayo yanajulikana. Kwanza kabisa ni naomba tuongeze ushawishi kwa wanawake wa Dodoma ili waweze kujiunga katika DOWOSA. Idadi iliyoko ni ndogo, kwa hiyo tuongeze ushawishi. Tunaweza tukaongeza ushawishi, sio hata tukajipanua tukaenda hata mawilayani tukapata hata watu 10, 15, tutembee ili tuweze kuwashawishi watu waweze kujiunga katika hii SACCOS yetu ambayo ni nzuri ya mfano. Sijawahi kuona mimi SACCOS inaanza leo alafu imekaguliwa, haipo. Mimi ni mkaguzi. Alafu pili, naomba pia tujitahidi kutoa elimu ya ujasiriamali kwa wanachama. Tumeona nafasi ambazo mkuu wa mkoa amezitangaza ni nyingi. Kuna mianya mingi ya ujasiriamali, lakini namna ya kupata hilo wazo napo ni kazi. Kwa hiyo tunahitaji pia tupate nafasi ya kuongea na kina mama, wanawake wenzetu na kuwaonyesha hizi fursa ambazo zipo. Maendeleo yamekuja, lakini yanakuja na fursa. Kwa hiyo kupitia hizi fursa tunaweza tukaendelea kujiinua kiuchumi na hatimaye SACCOS yetu ikawa ya juu kabisa, na kama walivyosema waliotangulia kwamba ije kuwa sio SACCOS bali ije kuwa ni benki. Tatu, taarifa iliyosomwa na mwenyekiti wa DOWOSA inaonyesha kuwepo changamoto kubwa sana ya ununuzi wa hisa pamoja na kuweka akiba zetu za kila mwezi. Aidha, taarifa inaonyesha kuwa kuna jumla ya wanachama 419 ambao ni wanachama sinzia, yaani wasiokamilisha ununuzi wa hisa zao.
Uwekezaji mdogo katika hisa unaathiri moja kwa moja mtaji wa SACCOS na hivyo kuifanya kushindwa kutoa huduma stahiki. Hivyo natoa rai kwa kila mwanachama kuhakikisha anatekeleza wajibu wake kwa kununua hisa na kutoa michango ya mwezi. Wanachama pia wanatakiwa kuzingatia masharti, sera na miongozo iliyopo katika chama, zikiwemo sheria na kanuni za vyama vya ushirika, masharti ya chama, maazimio ya mikutano mikuu na maelekezo mengine halali kwa mujibu wa sheria za nchi, kurejesha mikopo kwa kuzingatia mkataba wa ukopeshaji, kushiriki kikamilifu katika shughuli za chama ikiwa ni pamoja na kuhudhuria mikutano yote inayohusika na kushiriki katika kutoa uamuzi wa mambo mbalimbali katika mkutano mkuu. Nne, pia ni rai yangu kwa mabenki na vyombo vingine vya fedha na wadau wengine kuona namna ambavyo tunaweza kuunga mkono jitihada za DAWOSA. Hakika DAWOSA ni sehemu ambayo uchumi wa wanawake Dodoma unakwenda kukua. Kwa hiyo tuwasaidie, tunaomba vyombo hivi viweze kujitahidi pia kutoa ufadhili. Hii inaweza kuwa kwa njia ya mkopo au hata kwa njia ya msaada mbalimbali, hata kwa njia ya kutoa biashara. Labda mtu ana biashara yake anataka tenda, tunakwenda kutengeneza vikundi mbalimbali kwa sababu tuna wataalamu wengi, pengine tunaweza tukaamua tupate tenda. Kwa hiyo